You use your words, when you use your mind, how you went to school, you are failing. But not every statement in the Bible is the statement of truth.
You are failing. Yeah.
Wakati Paulo anazungumza katika Timotheo, kitabu cha Timotheo hakiko, ndio kinaandi.
Timotheo. Ipo inaandikwa.
That's why the teacher, the preacher is allowed to use the first covenant, because the profit of that covenant, it is to apply doctrine, and then on top of it, it is to apply correction and reproof.
Correction.
And then lastly,
Reproof, Karibu sana tena kwenye show yetu ya leo, na kama kawaida, kama kawa, niko na mgeni ambaye niko naye hapa, na nataka tu tuweze kuzungumzia kuhusu maandiko. Watu wengi wamekuwa wakiuliza hapa na pale, maandiko ni nini, scriptures ni nini, lakini leo tuna solution, manake niko na mgeni in the building. Na mgeni wetu wa leo nataka tu aweze kujitambulisha, alafu tutakuwa tunaweza kuanza rasmi. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana. Basi kwa majina najulikana kama Amayi Asborn, na mimi ni mtumishi wa Mungu, I'm a pastor by calling, na najua ya kwamba kwa muda huu wa dakika 30 Bwana atatupa kibali ili tukaweze kuelewa mengi zaidi kuhusu maandiko. Karibuni.
Asante sana Pastor Asborn, na wengi wamekuwa wakijiuliza ama kuna mtu mahali anatutazama anajiuliza maandiko ni nini, na kwa sababu we unaelewa ama unayafahamu haya mambo, unaweza sema maandiko ni nini?
Basi kwa utangulizi tu niseme ya kwamba katika Biblia, utaniruhusu nichanganye lugha. Nachanganya lugha Kiswahili na pia Kiingereza. So kwa utangulizi tu nitasema ya kwamba maandiko kulingana na Biblia, maandiko ni the Bible. Wakati unapoangalia Biblia yote, kilugha nyingine inaitwa maandiko. Lakini unaporudi ndani ya Biblia, sasa inaanza kukueleza uelewe maandiko ni nini.
Ni nini, yeah.
Na ningeomba sana utaniruhusu pia mtazamaji wetu, tutakuwa tunatumia Biblia kwa wingi. Ukiangalia kitabu cha Timotheo wa pili,
Timotheo wa pili.
Timotheo wa pili 3:15, ambao Paulo alikuwa ameandika hiyo barua akiandikia Timotheo. Na alikuwa anamwambia wewe kutoka utotoni umeyajua nini? Maandiko. Toka utotoni umejua maandiko.
Maandiko.
Unaelewa? Sijui kama umepata hapo mahali.
Umesema ni kitabu cha Timotheo Timotheo wa pili.
wa pili. Yeah. 3:15 hapo. 3:15 inasema nini?
Inanikanganya kiasi, labda tu msaidizi wetu anaweza kuniangalia, alafu tutakuwa tunaenda pale kwenye kitabu cha Timotheo, ama anaweza nikatumia hii yako Pastor. Katika kitabu cha Timotheo wa pili
wa pili, 3:15.
3:15, Biblia inasema kwamba and that from a child,
na kutoka utotoni mwako,
thou hast known the holy scriptures,
wewe umejua maandiko,
which are able to make thee wise unto salvation,
ambayo imekufanya kusimama ama kuwa na hekima katika wokovu,
through faith which is in Jesus Christ.
Kupitia imani ambayo iko ndani ya nani? Ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unapoangalia pale, nikuulize swali mwelekezi wangu.
Naam.
Ya kwamba wakati Paulo anasema wewe tangia utotoni umeyajua maandiko. Kwanza hivi. Kitabu cha Timotheo kiko ama kinaandikwa?
Kiko.
Hapana. Nikisema sasa Paulo anaandika akisema wewe tangia utotoni, hiyo kitabu kiko ama kinaandikwa?
Kinaandikwa.
Kwa hivyo hakiko.
Hakiko.
Si ndio? Kwa hivyo akisema ya kwamba wewe tangia utotoni umeyajua maandiko, Inamaanisha hayo ambayo anaandika sio maandiko.
Maandiko.
Kwa hivyo kuna mahali kuna nini?
Kuna maandiko.
Kuna maandiko, yeah, kabisa.
Sasa hapo ndio watu wengi wanakujanga wanakosa kuelewa maandiko ni nini.
Ni nini?
Naelewa? So Paulo akisema umeyajua maandiko, inamaanisha kuna mahali anarefer.
Yeah. Anarefer, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa anaandikia huyu Timotheo akimwambia wewe tangia utotoni umeyajua maandiko.
Utotoni mwako, yeah. Maandiko.
Kumaanisha hii kitabu cha Timotheo hakiko. Sasa kinaandikwa.
Hakipo.
Na wakati anataja maandiko kwa Kiingereza scriptures, kuna mahali anarefer.
Kinaandikwa, naam.
Umeelewa?
Oh, yeah, yeah.
Ndio ukifika mstari wa 16, Biblia inasema nini mstari wa 16?
Mstari wa 16 inasema hivi: All scripture is given by inspiration of God.
Ehe. Yes. And all scripture is given by inspiration of God.
Of God.
Na kila maandiko ama kila andiko inapeanwa kwa pumzi ya nani?
Aha.
Ya Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sawa sawa?
Yeah.
So wakati ya Paulo anaandikia Timotheo, tumekubaliana hiyo kitabu hakiko, ndio kinaandikwa, si ndio?
Yeah. Kinaandikwa sasa, yeah.
Sasa wakati anasema maandiko yote yamepeanwa kwa pumzi ya Mungu, si ndio?
Ya Mungu. Yeah.
Sasa hivyo anamaanisha maandiko, kuna mahali Paulo anajaribu kurefer. Ni wapi hapo ambapo hiyo maandiko imefanya nini? Imeandikwa.
Imeandikwa.
Ama mahali ambapo watu wamejua kuhusu maandiko.
Wamejua maandiko.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa ndiye akasema na kila andiko lenye pumzi ya Mungu, akaanza kwa kusema, na sisi wote tunaelewa katika maandiko inafaa mtu awe na nini?
Aha.
Apate uzima wa milele, apate wokovu, si ndio?
Wa milele. Yeah, true.
Lakini sasa hapa anasema kila andiko, huyu ni Paulo anaandika.
Aha.
Paulo ndio huyu anaandika. Mtazamaji wetu, ni Paulo anaandika 2 Timothy chapter 3 verse 15.
Yeah.
Tuko 16 sasa.
Yeah.
Kwa hivyo akisema hivyo anamaanisha ya kwamba katika scriptures iko na umuhimu wake.
Yeah. Yeah.
Na ndio mimi huambia watu, not every statement in the Bible is a statement of truth.
Yeah.
Lakini it is truly stated that it happens.
It happens, yeah.
Sasa it is truly stated that every scripture, every written word in the Bible has been inspired by God.
By God.
But not every statement in the Bible is a statement of truth. Hapo ndio unasikia anasema now you should rightly divide the word of truth. Sasa hapa Paulo anaanza sasa kutueleza kuna mahali pa maandiko.
Yeah.
Na katika maandiko, wacha sasa tuone benefit ya maandiko ni nini.
Yeah. Ni nini?
Na kabla ya hapo tumekubaliana ya kwamba hicho kitabu hakiko. Kwa hivyo Paulo akisema, akiandika hiyo kitabu akisema maandiko, anarefer wapi?
Hakipo. Yeah.
Anarefer katika agano gani? Agano la kwanza.
La kwanza.
Kwa hivyo agano la kwanza ndio linaitwa maandiko, inaitwa scripture.
Yeah. Aha. Maandiko. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu hii Paulo anafanya nini? Ndiyo anaandika.
Anaandika. Yeah.
Kwa hivyo akisema all scriptures, kuna mahali anarefer in the old.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini it is truly stated that the scripture was inspired by God.
By God.
Umeelewa?
Yeah, true. Yeah.
Umeelewa?
Naam.
Lakini sasa katika maandiko hauwezi ukapata uzima wa milele. So inaturudisha kwa drawing board. Tukuje kwanza tuelewe umuhimu wa maandiko ni nini.
Aha. Ni nini? Yeah.
Haya, tunaendelea kusoma tu hapo mahali ambapo tumekuwa.
Aha.
Umuhimu wa nini? Wa maandiko.
Umuhimu wa maandiko.
Sasa tuelewe umuhimu wa maandiko. What is the benefit of scripture?
Yeah.
Ehe, number one.
Na tunaendelea nasema kwamba and is profitable for doctrine.
It is profitable for doctrine.
For doctrine. Yeah.
Yaani ni nzuri kwa mafundisho. Kwa hivyo kazi ya maandiko ni nzuri kwa mafundisho, sio uzima wa milele, sio salvation, ni mzuri kwa mafundisho.
Kwa mafundisho. Yeah.
So if you want to apply doctrine, if you want to apply teaching, you just go back in the scriptures.
Yeah.
Because the work of the scripture, it is profitable in the doctrine.
Yeah.
Eh?
Ya pili tunasema for reproof.
And it is profitable, ama its work of the scriptures, it is to reprove. Yani ina reprove kwa Kiswahili sijui inasema nini. Reprove ni kama kuthibitisha ama evidence. Unaona?
Ama kuwaonya watu kwa makosa yao.
It is to reprove.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Another thing inasema nini?
For correction.
For correction. So the work of the scripture that has been inspired by God, it is for correction.
For correction. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
The work of the scripture is for the correction.
For correction.
So ukitaka tu scripture, mambo na scripture, ukitaka kucorrect watu kanisani, kucorrect nini nini, you use the what? The scripture.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So when you use the scripture, you are now applying, you can apply the correction. That's why the teacher, the preacher is allowed to use the first covenant, because the profit of that covenant, it is to apply doctrine, and then on top of it, it is to apply correction and reproof.
Correction. Correction.
And then lastly, in applying
Reproof, yeah. Inasema kwamba for instruction in righteousness.
and then for instruction in righteousness.
Righteousness.
There is nowhere Paul aliwaambia nao katika maandiko utapata wokovu.
Yeah.
Haya maneno watu watanipinga, watu wataongea vile wanaongea. Wacha tuthibitishe kwa maneno ya Yesu mwenyewe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Maneno ya Yesu mwenyewe. John 5:39. Hapo juu. Hivi vitu kufanya kwa live ni mbaya. John 5:39.
John.
Tusikie sasa Yesu mwenyewe akiongea kuhusu nini? The scriptures.
Yeah.
Akiatuambie kama scriptures iko na eternal life, atuambie. Kama scriptures iko na wokovu, atuambie.
Yeah.
Kama scriptures iko na nini, atuambie mwenyewe.
Atuambie. Aha. Yeah.
Maana watu watasema, oh, unajua mchungaji, wewe unaanza kupinga maandiko, unaanza kusema nini?
Yeah. Yeah.
Wacha tusikie Yesu mwenyewe anasema nini.
Anasema nini?
Haya, Yesu anasema nini kwa hiyo John 5:39?
Katika kitabu cha John 5:39 Biblia inasema search the scriptures.
Ehe. You search the scriptures.
Aha.
Yaani mnayachunguza maandiko.
Maandiko.
Umeelewa?
Yeah.
Anasema mnayachunguza maandiko.
Maandiko.
Hayo ni maneno ya nani? Ya Yesu mwenyewe.
Aha.
Ukirudi hapo juu verse 30, 38, 30 mpaka 35 kuteremka, utaona ni Yesu mwenyewe anaongea na anarifaa kwa wanafunzi wake ambao walikuwa wamezama katika maandiko.
Yeah. Anaongea. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Walikuwa wamezama katika scriptures. Sasa Yesu anawafungua macho, anawaambia nyinyi mnashinda kila saa mkichunguza chunguza kwa maandiko.
Yeah. Kwa maandiko.
You are searching the scriptures.
Scriptures, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yesu mwenyewe anawaambia mnashinda mnazunguka zunguka kwa maandiko, mnazunguka kwa maandiko, maandiko.
Kwa maandiko.
Mnafikiria nini? Ehe.
Inaendelea inasema for in them you think you have eternal life.
Sasa ndani ya maandiko mnadhani mtapata uzima wa nini?
Uzima wa milele.
Wa milele.
Aha.
Lakini maandiko hayapeani uzima wa milele.
Wa milele, correct.
Na hiyo ndio tumeona katika Paulo alikuwa mjanja.
Aha.
Paulo akasema vizuri, umuhimu wa maandiko ni mafunzo, kurekebisha, kuonya watu na hiyo mambo mengine.
Yeah. Aha. Kurekebisha.
Hakusema mahali kuna uzima wa milele.
Yeah, true.
Yesu mwenyewe anasema katika John 5:39 ya kwamba katika maandiko hata uchunguze kutoka asubuhi mpaka jioni hauwezi ukapata uzima wa milele.
Yeah. Mpaka jioni. Uzima wa milele, correct.
Umeelewa?
Yeah.
So you are searching the scriptures thinking that you will have the eternal life.
Yeah.
But
Inaendelea inasema and they are they which testify of me.
so the work of the scriptures, it is to testify on the coming of Jesus.
Aha.
The work of the scriptures, it is to prepare you for the coming Messiah.
Yeah. Aha.
The work of the scriptures, it is to testify about Christ who is concealed in the scriptures.
Yeah. Yeah.
So kazi ya maandiko ni kupeana ushuhuda kuhusu Yesu ambaye amefichwa ndani ya maandiko.
Ndani ya maandiko.
Umeelewa?
Yeah.
Jesus has been concealed in the scriptures.
Scriptures, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So when you are searching the scripture, you will never receive eternal life.
Uh-huh.
You will never receive salvation.
Yeah.
Because salvation, it is packed under one person. And this person is called Jesus Christ.
Jesus Christ, yeah.
So however much you will search the scriptures, you will never receive eternal life.
Eternal life.
Why? The scriptures, they testify about Christ.
Christ, yeah.
Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Sasa iwapo Yesu amesema hiyo sasa ni scriptures zina testify kuhusu yeye.
Yeah. Yeah.
Paulo anasema ni mzuri kwa kuonya, kwa kufundisha, kwa kufanya nini na kurekebisha watu.
Yeah. Yeah.
Sasa turudi sasa katika Biblia yenyewe.
Yeah.
Sasa tuanze kitu inaitwa sasa we apply what we call dividing now the word of truth.
Yeah.
Ndio sasa tuelewe Maandiko yanatoka wapi?
Aha.
Na katika maandiko kuna kitu inaitwa covenants.
Covenants, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ama agano.
Agano.
Si ndio?
Yeah.
Katika maandiko sasa ndio tunakuja tunapata sasa hizo stages.
Katika maandiko, yeah.
In other words, huwa tunaita the dispensational of the word or the dispensational of the Bible.
Yeah. Yeah.
So when you meet the dispensation, now you can rightly divide the word of truth. So when you rightly divide the word of truth, now you will come up with a summary that salvation is in Christ.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Haya, sasa tumekuja tumeangalia, tumepata ya kwamba maandiko ni agano la kale ama la kwanza, si ndio?
La kale.
Now, agano la kwanza linaanzia wapi?
Linaanzia wapi?
Umeelewa?
Yeah.
Linaanzia wapi? Hiyo pia ni muhimu sana, lazima tuelewe, ndio sasa watu waelewe.
Yeah. Waelewe, yeah.
Unapochukua Biblia na kusoma agano la kale na agano jipya na nini, yote inaanzia wapi?
Jipya, Wapi?
Hiyo ndio itasaidia sasa watu kuelewa maandiko, waelewe sasa the scriptures.
Yeah.
But now we have established from the two scriptures we have read that wakati Yesu anazungumza kwa Yohana, hiyo kitabu inaandikwa pia.
Yeah. Inaandikwa.
Yohana haiko.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Wakati Paulo anazungumza katika Timotheo, kitabu cha Timotheo hakiko, ndio kinaandikwa.
Timotheo. Ipo. Inaandikwa, yeah.
Kwa hivyo akisema maandiko, kuna mahali anarifa, which means to have established it is the prior written scriptures.
Anarifa.
Ni maandiko yale yaliandikwa mwanzo.
Mwanzo.
So tunarudi tunapata sasa maandiko yale yaliandikwa mwanzo yako wapi?
Yako wapi?
Tunayapata katika Agano la Kale. Umeelewa?
Yeah.
Na katika Agano la Kale, katika scriptures ambayo ndio prior the first covenant, sasa unapata kuna Genesis mpaka Malachi, si ndio?
Yeah.
Sasa hiyo ndio inaitwa the first covenant, si ndio?
Covenant, Yeah.
Ambayo ndio tumeestablish it is the scriptures.
It is the scriptures.
Umeelewa?
Yeah.
But now inside the scriptures we have what we call a covenant. So lazima tuelewe tena hii covenant inaanzia wapi?
Yeah,
Ndio sasa ikaitwa Agano la Kale.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
So mpaka tuelewe hii Agano la Kale inaanzia wapi, Na hii Agano Jipya inaanzia wapi?
Wapi? Inaanzia wapi?
Ndio sasa tuelewe sisi ambao tuko ndani ya Kristo tunapatikana katika hii maandiko wapi?
Wapi? Yeah, true.
Umeelewa?
Yeah.
Tukishaelewa hivyo itakuwa rahisi sana. Hii vitu vituko vituko ambayo iko kanisani zitaisha, Kwa sababu watu watakuja kuelewa where they fall, they will respond to their covenant and their covenant will speak for them.
Zitaisha.
Their covenant will save them. Watu wengi tumechanganyikiwa, tunang'ang'ana na covenant ambayo sio yetu.
Sio yetu.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa nataka tuangalie Hebrews chapter 9, chapter 8 kuanzia hapo verse 9. Hebrews chapter 8 kuanzia hapo verse 9 inasema nini?
Hebrews.
Umepata Hebrews
Hebrews chapter Chapter 8.
chapter 8 Verse 9 hapo inasema nini?
Verse 9. So the book of Hebrews chapter 8 verse 9 inasema, "Not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt. Because they continued not in my covenant, and I regarded them not, saith the Lord."
Not, Rudi nyuma hapo cha verse number, I believe verse number 8 hapo 7.
Aha, verse 8.
Inasema nini? Ama 6. Anzia 6 hapo.
Acha nianzie.
Kuna mahali nasema sasa tunataka kujua agano la kwanza linaanzia wapi. Hiyo ndio nataka kutusaidia sana pakubwa, ndio tuelewe hii agano la kwanza linaanzia wapi.
Wapi?
Sasa kutoka hapo ndio tujue kama linaanzia hapa. Unaona? Kama linaanzia hapa, sasa hii vitabu ingine inaitwa nini?
Inaitwa nini?
Umeelewa?
Yeah.
Haya, tumesema hiyo ni Hebrews chapter 8.
Hebrews chapter 8.
Haya, fungua, rudi hapo 6 kidogo tu.
Nirudi 6.
Umepata?
Niko 6.
6 inazungumzia, "But now hath he obtained a more excellent ministry, by how much also he is the mediator of a better covenant, which was established upon better promises." That is verse 6.
Verse number 9, I've got it. Verse number 9.
Verse number 9. Verse number 9 inasema, "Not according
Yes. Not according
to the covenant that I made
to the covenant that I made
with their fathers in the day when I took them
with their fathers in the day when I took them
by the hand to lead them out of the land of Egypt."
When I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt.
Egypt,
So now the first covenant is being established the day God alishika wana wa Israeli mkono akiwatoa wapi?
Misri.
Misri. Na sasa tukirudi katika scriptures, kitabu gani ambayo inasema ya kwamba Mungu alitoa wana wa Israeli Misri? Inakuwa kitabu gani? Exodus.
Exodus, Kutoka,
Si ndio? Sasa tunakuja tuna establish ya kwamba agano la kwanza linaanza na Exodus, Sio Genesis.
Exodus. Oh.
Umeelewa?
Yeah.
Because anasema agano lake alilisimamisha ile siku aliwashika mkono kuwatoa Misri, akawaleta wapi?
Misri, yeah.
Canaan. Sasa hiyo siku aliwashika mkono ndio the first covenant was established. So tunarudi katika scripture inatuambia ni kitabu gani ambayo kinatuambia walitolewa wapi?
Walitolewa Misri, yeah.
Misri. Unapata ile kitabu ambayo walitolewa Misri ni kitabu kinaitwa Exodus, ama Kutoka katika Kiswahili.
Exodus, Kutoka.
Kwa hiyo agano la kwanza linaanza na kitabu inaitwa Kutoka. So when you want to fall in the first covenant under the scriptures, you go by the book of Exodus.
Exodus. Oh.
So what is Genesis? Jesus is speaking in Matthew chapter 19. He say, "In the beginning." So Genesis is referred to be the beginning.
The beginning.
Umeelewa?
Yeah.
So Genesis is the beginning. Now after the beginning, we find now the covenant.
The covenant, yeah.
Yes, under the scripture now. The covenant now, it now being called what? Sasa ndio inaanza na Exodus.
Na Exodus, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa inatoka hapo inakimbia mpaka mahali kitabu inaitwa nini? Malaki.
Malachi.
Ama Malaki, yes. Inafika Malaki. Ikifika Malaki, hata kwa Biblia yako kuna two blank spaces, pages. Kuna page mbili ambazo zinakuanga hazijaandikwa kitu.
Yeah, very
Inamaanisha ya kwamba una cross ukienda pande hii nyingine. Umeelewa?
Yeah.
So now tumeelewa ya kwamba sasa kitabu cha Exodus ndio kinatusimamishia agano la kale ama agano la kwanza kulingana na Hebrews chapter 9 verse 9, 8 verse 9.
Exodus 8 Verse 9, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ambayo Mungu anasema hiyo agano aliestablish siku aliwashika nini? Mkono, akiwatoa wapi? Misri.
Misri. Yeah.
So agano la kwanza linaanzia wapi? Hapo Exodus. Nafikiria tumeelewana kufika hapo. Sasa tunataka tuone nayo agano jipya iko wapi?
Iko wapi?
Si ndio?
Yeah.
Ni muhimu sana tujue, maana sisi sote tuko katika agano jipya.
Tujue, yeah.
So lazima tuelewe tena hii agano jipya inaanzia wapi?
Inaanzia wapi?
Haya, twende katika kitabu cha Matthew.
Matthew.
Matthew. Matthew chapter number 26. Aha.
Matthew 26.
26, 27 hapa ama 28. Yes, 28.
Aha, Matthew chapter 26 Verse 28.
28. Aha.
The Bible says,
This is Jesus again. This is Jesus again. He's speaking about the new covenant now. Now we must, you see, if you want to understand the word of God well, don't ever use your words. Allow the scripture to interpret and the scripture to speak about the scripture.
The scriptures, True. Yeah.
When you use your words, when you use your mind, how you went to school, you are failing.
You are failing.
Allow the scripture to interpret the scripture. Now it is Jesus. We have established the first covenant through the scripture itself. We have not used our words.
Our words, yeah.
Now we want to understand where is the second or the new covenant.
The new covenant.
Now Jesus himself, the one who said in John 5:39, he's now speaking himself. This is what Jesus is saying.
For this is my blood of the New Testament.
For this is my blood for New Testament.
Which is shed for many for the remission of sins.
For this is my blood which is shed for many for the remission of sin.
Sins, yeah.
Jesus has said now, it is my blood for which testament?
For the New Testament.
For the New Testament. So the New Testament, it is now being powered by the blood of a person called Jesus.
Jesus, yeah.
Likewise, the Old Covenant, I thought one day we will go about the salvation and we will teach about how the Old Testament was powered by the blood of animals, how they shed, how they sprinkle on the altar. All those things we'll teach about when we're talking about the salvation. Here we are speaking about the scriptures. Amen.
Amen.
So, Jesus is saying the first covenant does not have eternal life. And we have established ourselves that the first covenant begins at Exodus.
Exodus, yeah.
Now Jesus is bringing another covenant that is called the New Covenant.
Covenant, yeah. New Covenant, yeah.
And this is what Jesus is saying. For this is my blood that is being shed for the remission of sin and for the new covenant. Now, where is the blood of Jesus being shed in the Bible? It is at the end of John, when Jesus has been crucified. At the end of John.
The end of John.
The book of John. Hapo tu mwisho wake hapo ndio Yesu amewekwa kwa msalaba.
Kwa msalaba.
Ndio damu yake inakuwa shed pale kwa msalaba.
Kwa msalaba pale.
So wakati anasema ya kwamba this is my blood that is being shed for the remission of sin.
Sins, yeah.
In Matthew, Jesus has not shed blood.
Yeah, true.
In Mark, Jesus has not shed blood.
Shed blood, yeah.
In Luke, Jesus has not shed blood.
Luke.
But when you come in John, Jesus has shed the blood.
Yeah, true.
So it marks that the immediate book after John becomes the New Testament.
Oh.
You understand?
Yeah.
So the immediate book after John, Hii inafanyika Agano Jipya.
John. Yeah.
Kwa hivyo ukitaka kuelewa Agano Jipya, kitu ya kwanza unaelewa ya kwamba the covenant must be powered by the blood of Jesus.
The blood of Jesus.
It must be powered by the blood of Jesus.
Very true.
Amen.
Amen.
So when the covenant has been powered by the blood of Jesus, sasa tunarudi tuangalie ni wapi Yesu anamwaga damu.
True, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa tunaangalia maandiko, tunafungua, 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 tunapata Yesu anamwaga damu mwisho wa kitabu cha Yohana.
John, yeah.
Kwa hivyo inamaanisha, kwa maana amesema damu yangu imwagikayo kwa agano jipya. Kwa hivyo ile ambayo inafuata ndio inafaa ikuwe New Testament.
Testament.
Kwa hivyo after the book of John, ni kitabu gani kinafuata next? Kinaitwa Matendo ya Mitume.
ya Mitume. Acts.
Kwa hivyo Agano Jipya inaanza na Matendo
ya Mitume. Wow.
Sijui kama unaelewa hii maneno, mwelekezi wangu.
Nakupata kabisa, nakupata kabisa.
Sasa Agano Jipya inaanzia wapi? Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Kwa hivyo John, Luke, Mark na Matthew wanaitwa aje? Katika maisha ya kawaida tunasema ya kwamba hizi vitabu vinne in the school, katika shule utaambiwa the gospel books. But when you read First Corinthians, I believe 1:18 or 15:1, it says that the gospel is the preaching of the cross. Umeelewa?
Aha.
Injili inakuanga wakati unahubiri nini? Msalaba.
Msalaba.
When you preach the gospel, you are now executing the gospel. Umeelewa?
Yeah.
So when you are not preaching the cross, you are not executing the gospel.
True.
Umeelewa?
Yeah.
So in Matthew, Luke and John hakuna gospel hapo.
Hakuna gospel.
There is no cross there to be preached to. Umeelewa?
Yeah.
So the cross inakuja kupatikana mwisho wa kitabu cha John, ambayo inatuusher in into the new covenant ambayo inaitwa Acts.
Covenant. Yeah, Matendo ya Mitume.
Kwa hivyo hizi vitabu vinne in our language that we should understand theologically, it is supposed to be the books that are called the humanity record, nini zinaitwanga aje? Let me try and figure it out. Huwa zinaitwa Ni vitabu ambazo zinaandikwa, zinaandika the humanity account of Jesus.
Yeah. Mm. Mm.
Hapo ndio unasikia Yesu ameona njaa.
Yeah.
And the Bible says our God does not feel hungry.
Mm.
Hapo ndio unasikia Yesu alilala.
Angry, yeah, true.
And the Bible says our God does not sleep or slumber.
Uh-huh. Halali. Yeah. Yeah.
So these ones, they are the books that are recording the humanity of Jesus.
Yeah.
Hapo ndio unasikia Yesu amepita shwa anaenda Kapernaum. Unasikia Yesu amepita shwa ameenda kwa Zakayo.
Mm. Mm-hmm.
Physically. So the books are recording the humanity of Jesus Christ.
Yeah, yeah. Jesus Christ, yeah.
These four books, they don't have gospel.
Uh-huh.
You will never receive salvation in these four books.
Yeah. Mm.
Because their work is to record the humanity of Jesus Christ.
Of Jesus Christ, yeah. Mm.
Ukitaka kujua tu Yesu alilala, tafuta kwa Luka.
Yeah.
Utasikia alilala kwa mashua.
Mm. Mm.
Ukitaka kusikia Yesu aliona njaa, tafuta huko wakati alikuwa ametoka kwa kufunga, mpaka shetani anamuingia kwa mawazo, anamtempt.
Yeah. Mm.
Unajua watu wanafikiria ati Yesu alikutana na shetani hivi, wanaulizana wewe, badilisha mawe.
Yeah. Mm.
No.
Yeah.
The demon, Satan, was existing in the minds of Jesus.
Yeah.
He was not physically.
Physically.
The devil cannot meet with Jesus physically.
Mm. Physically. Mm.
He was just existing in his mind.
Yeah.
No.
Yeah.
So these books that are being written, zinaitwa ya kwamba the humanity books that are recording, the books that are recording the humanity of Jesus Christ.
Jesus Christ, yeah.
Hapo ndio unasikia Yesu amepita, wengine wanamngojea sijui wapi, wengine wanapanda juu ya miti wanamngoja huko mbele.
Mm.
Kwa sababu gani?
Mm.
They are recording the physical humanity of Jesus Christ.
Yeah. Of Jesus Christ, yeah.
Umeelewa? So in the four books you cannot find what? Salvation.
Mm. Mm.
You cannot find salvation. Umeelewa?
Salvation, yeah. Mm.
In the four books you cannot find eternal life.
Uh-huh.
So the covenant, it is now starting with the Acts of the Apostle.
The apostles.
When you go, wakati unaingia kwa mambo the Acts of Apostle, sasa umeingia katika the new covenant.
New covenant, yeah.
Unaanza kukimbia nayo mpaka wapi? Mpaka kule kunaitwa wapi?
Oh. Mm.
Mpaka kule kunaitwa Revelation.
Revelation.
Umeelewa?
Mm. Yeah.
Hiyo sasa inaitwa sasa the new covenant.
The new covenant.
That's why when you read the last book of the Bible ambayo ndio Revelation, inaanza inasema na ufunuo wa Yesu Kristo.
Mm-hmm. Revelation. Mm.
Kitabu cha ufunuo cha Yesu Kristo.
Kristo.
So it means the book of the revelation of Jesus Christ. What is the revelation?
Yeah.
What we are expecting after receiving the eternal life.
Oh. Yeah.
What are you expecting in Christ?
Mm-hmm.
You are being revealed in the book of Revelation.
Yeah. Mm. Revelation. Mm.
Umeelewa kufika hapo?
Nimeelewa.
So tuko na agano ngapi? Mbili katika Biblia.
Mm-hmm.
Kuna agano la kwanza na kuna agano la pili.
Yeah. Aha. Yeah.
Lakini unapofika katika hiyo agano, sasa unahitaji hiyo kitu inaitwa rightly dividing the word of truth.
Mm. Aha.
Uelewe sasa agano la kwanza linaanzia wapi?
Naanzia wapi?
Agano la pili linaanzia wapi?
Linaanzia wapi?
Na agano la kwanza liliandikiwa watu wanaitwa Waisraeli.
Aha. Mm.
That's why umesikia Biblia imesema katika hiyo kitabu ya Hebrews 9:9 ikasema ya kwamba siku ile aliwashika mkono kuwatoa nchi ya wapi?
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Ya Misri.
Wewe hukutoka Misri, mimi sikutoka Misri, umeelewa?
Aha. Aha. Yeah.
So ilikuwa ni agano ya watu fulani.
Fulani. Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
Ilikuwa ni agano ya watu fulani ambao walishikwa mkono, Mungu akaona, because akiwatoa Egypt kulikuwa na Waegypt, akiwapeleka Canaan kulikuwa na Wakanaan.
Fulani. Mm. Yeah, true. Yeah, kulikuwa na wao, yeah.
Umeelewa? So agano ikatengenezwa na hawa.
Aha.
Hata wakati wanapita kwa jangwa, Mungu bado anatengeneza nini?
Mhm.
Bado anatengeneza agano.
Yeah.
Hata wakati wanaenda kuingia katika nchi ya Canaan, bado Mungu anatengeneza nini?
Aha.
Agano.
Agano.
Kwa sababu gani?
Mm.
It was specific for these people.
Mm. Yeah, true.
Umeelewa?
Yeah.
So siku nyingine tutakapokutana tena, Mungu atatupa neema.
Aha. Yes.
We shall speak about how to be born again or the assurance of salvation.
Aha. Yeah.
Na hapo sasa ndio iko mambo mengi.
Mm.
Tutazungumza kuhusu mambo ya nyumbani, tutazungumza kuhusu kule ulizaliwa, tutazungumza jinsi umeingia Nairobi, vile unatembea, what is affecting your life and what is making your ministry not to grow.
Mm. Aha. Aha. Yeah. Mm. Yeah.
We shall see in those two topics.
Mm.
The very crucial ones, as you are going to see wakati tutakutana tena kwa hiyo nafasi nyingine.
Yeah. Mm. Yeah.
Ninaomba Mungu atupe neema na atupe kibali.
Kabisa.
Asante sana mwelekezi wangu.
Mm.
Asante.
Nashukuru sana Pastor wetu Asborn.
Thank you. Asante. Thank you.
This has been very very powerful. Na wengi wetu tunajua tu wakati tunazungumzia maandiko tutataja kitabu chochote cha Biblia, tunasema kwamba namna ambavyo maandiko yanasema, lakini leo tumeweza kujifunza kitu na nitazidi kumleta mara nyingine tena mara kwa mara ili aweze kutuelezea.
Sure, asante.
Nashukuru sana Pastor Asborn, karibu sana kwenye show hii, tuzidi Kuendelea pamoja, na kama huja subscribe, ensure kwamba unaweza kusubscribe ili usiweze kupitwa na mafundisho haya. Shukran kabisa na muwe na wakati mwema.